Hiyo ni sio story, hiyo inatakiwa tu jamaa waletee kazi mezani tufanye kazi.
Okay.
Hiyo sio story, ni kitu inatakiwa tukiingie studio.
Okay.
Ile yoyote, hata wewe ni king wa town na una run this town.
Oh yeah.
Mnazi TV, si ndio?
Nakubali.
Mnazi TV apewe crown ndo ana run town. So anawaban them. Au sio?
Hey yo, what's cracking everybody? What's popping ladies and the gentlemen? Karibu sana, hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133 Mvuva burudani as usual bana. Usiku wa ukurasa mpya nimekutana na gang moja makini sana A Town wanaitwa Blacklist. E bana, ukisikia jina tu lenyewe unaelewa yaliyomo yamo. Tunaelewana vizuri. Of course wamemaliza bonge moja la performance, big shout out kwao, na nimepata time pia kupiga nao story, inabidi watuelekeze. Wamenikimbia kimbia sana, in case you don't know, na kuelekeza last week kabisa ninao hapa bana. Blacklist, sijui naanza kuongea na nani kwanza yani. Kipaza kinaanza hapa mzee wangu, mambo vipi?
Ni OG sana mambo.
Mzuka sana.
Food ile laana.
Unaondoka kama nani?
Anaondoka kama B Dallas, Babi Dallas, Babi wa Blacklist.
Nakubali mwanetu, mambo ni gaji.
Mzuka mkali.
Mzuka sana.
OG sana black.
Wanakuita nani?
Tumsime, tumsime.
Si ndio?
Yeah man.
Nakubali sana. Hema mmeni ni aje mzee?
Haina noma.
Mzuka.
Mzuka sana.
Unaondoka kama nani?
Deep focus, deep focus.
Ah, nakubali, sema jina fulani hivi heavy vibaya mno. Hapa nyuma kabisa mzee wangu, mambo vipi?
Naro B Fly, Golden Belly.
Tumemaliza. Hiyo ni kifupi mzee wangu. Mjomba. Inakuaje?
Ambia wale jamaa mnaitwa Bar Fire. Bar Fire.
Ni Bar Fire kifupi tu.
Yeah.
Mzuka.
Mzuka lala.
Wanakuita nani?
Daudi like a add to the fire.
Daudila bana. Niko nao hapa bana, wote wamejitambulisha of course, wanapiga hip hop heavy kabisa. Kitu kama ukifahamu. By the way, si nianze kubonga na nani au nianze na mkubwa hapa?
Haina noma mkali.
Wane tu Blacklist mnatoka A Town.
Yeah man.
Ila mnawakilisha mitaa. Ni mitaa gani hiyo?
Sanawari ndo mtaa ambao Blacklist inatoka, ile inawakilisha town yote na hip hop community duniani kote.
Okay. Okay.
Yeah man.
Ni lini sasa Blacklist wamekaa kabisa wakasema bana inabidi tuwe crew fulani hivi la Kinyamwezi hapa A Town? Mlianza lini?
Yaani Blacklist imeanza tokea tukiwa wadogo.
Oh yeah.
Tukiwa watoto, tumekaa mtaa mmoja, tumecheza gololi pamoja, tumecheza karata, mpira. Kwa hiyo miaka haswa mwaka official ambao tumetoa album, labda niseme hivyo, ni mwaka 2005 tumetoa official album ya kwanza ambayo inaitwa Blacklisted.
Oh yeah. Okay.
JCB General, karibu bwana, mulike brother
JCB bana, JCB inabidi uwepo bana. Na JCB pia JCB pia alikuwa anatamani sana siku moja hata atishe goma na nyewe bana.
General.
JCB inakuaje bro?
Hiyo ipo kwenye project za nadhani au vipi? Hiyo ni sio story, hiyo inatakiwa tu jamaa waletee kazi mezani tufanye kazi.
Okay.
Hiyo sio story, ni kitu inatakiwa tukiingie studio tufanye kazi kabla ya mwezi wa 6 jamani, au vipi?
Okay. Okay.
Salute.
Nakubali bana. JCB amepita kidogo bana, ni moja kati pia ya mkongwe wa hip hop hapa A Town na Tanzania kwa ujumla. For the first time pia mnasikia bana JCB ana appreciate kile ambacho mnakifanya. Ilikuwaje ile feeling?
I mean, the feeling was amazing na mtu kama General mwenyewe ukisikia ameshasema inakuwa imekwisha, kwa sababu baba akishatoa baraka basi inakuwa imeisha kabisa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hisia fulani ambazo zilikuwa ni za upambanaji zaidi, kwamba kuna deni ambalo tunalo kwa JCB, kwamba alichokiona tukijui, ila bado tunahitaji kufanya zaidi ili atuamini kutupa bendera ya hip hop.
Okay. Okay. Okay.
Yeah man.
Sawa bana, mimi ngoja nihame niende bana straight forward kwa mwingine kabisa. Mzee wangu, hivi ile bana ile tuna ban them.
Ban them.
Imetoka wapi hiyo? Au kuna wana kama walianza kuzingua inabidi tuwachome?
Amna, yani maana we run this town, si ndo kings wa a town.
Oh yeah. Okay.
So tupeni hizo crown, haikumaanisha ni Blacklist ndo kings wa a town.
Okay.
Yani imemaanisha wote, niggas wote, MCs wote, crew zote za a town, sisi ndo ma kings. Kwa sababu Chuga hamna king.
Okay.
Hamna king mmoja.
Ndio nilitaka kuuliza hapo, nasema hii town hamna king, alafu mmesema bana sisi ndo.
Ile yoyote, hata wewe ni king wa a town na una run this town.
Oh yeah.
Mnazi TV, si ndio?
Nakubali.
Mnazi TV apewe crown ndo ana run town. So anawaban them. Au sio?
Nakubali.
Baba.
Okay, sawa, haina neno bana. Mwanetu huyu hapa kuanzia pale usiku wa Legacy, Hip Hop Legacy Day of course, ilikuwa ni kwa Father Nelly pale via via na nini, tunaelewa kuwaenzi. Bana, huyu mwana for the first time anaanza show mpaka anamaliza.
Hype ilikuwa ni high, alafu alikuwa na vibe linaonekana ni vibe ambayo limepitiliza. Mzee wangu, vipi hilo vibe huwa linatoka wapi au ndo automatic tu?
Unajua sisi tumezaliwa kwenye music ya hip hop.
Oh, yeah.
Hiyo ni moja ya mambo ambayo watu ambao hawajui inatakiwa wajue. Alafu licha ya kuzaliwa tumekulia kwenye music ya hip hop.
Ah, okay.
Sisi hatukuanzaga na sijui sebene, sijui bolingo, sijui ndo maisha yetu ni hip hop.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunakiishi.
Ah, okay.
Au tunavyoishi sisi ndo kile ambacho sisi tunakifanya. That's why we are the voice of the streets.
Ah, okay. Nakubali sana. Ni maneno machache lakini akiwa kwenye stage huyu mwanetu ni mbaya sana. Sawa, Daudila. Turudi hapa mwanetu bana. Mimi natamani kufahamu Blacklist umeingia lini?
Mi sio sijaingia, mi ni mzawa.
Wewe ndo wenyewe.
Mi ni mzawa. Yeah man. Sababu Blacklist hamna mtu ambaye ameingia wala nini, sisi wote ni kitu kimoja. Family yani unavyotuona sisi.
Okay.
Kama brother alivyotoka kukwambia kuanzia tukiwa wadogo kwenye boli sijui mamtoni huko Sanawari, tuko pamoja na mpaka leo right now tuko pamoja.
Okay.
Yeah man.
Sawa, mimi natamani kufahamu bana Daudila, mimi ndo nilikuwa nawasiliana na wewe. Mitikasi ikawa ni mingi. Kuna mitikasi gani tunafanya ukiachana na muziki?
Shughuli nyingi ni nyingi, especially kwanza sisi hapa ni watu ambao tuna huduma, tunafanya huduma kwa jamii.
Oh, yeah.
Na huduma zetu kwa jamii ni kulingana na waathirika, walioathirika na madawa kulevya.
Ah, okay.
Kwa hiyo sisi ni watoa huduma. Kwa hiyo ni ngumu kutupata kirahisi, sababu si hatujiitishi wala hatujikubalishi. Yeah man.
Ni hivyo tu bana, mwanangu Ken nyuma ya kamera, sogea hapa, kuna mwanangu. Sogea, sogea kwa hapa, njoo njoo, kuna mwanangu hapa nataka nipige naye story bana. Nisogee kwa hapa kabisa. Mwanetu huyu ndo inaonekana ni tall kuliko wote Blacklist.
Yaani mpaka nikawa nimeamua kukaa hivi.
Ili kwa kweli I say ni kama Goliati na nani?
Kisimama hapa sikamzozo baba.
Na Daudi.
Yaani nikisimama kwenye stage naona mbali sana.
Ah, okay.
Wanasema naona kesho wasanii wa Blacklist, kwa hiyo issue za kesho waga naziona nini.
Kwa kesho ya Blacklist unaionea wapi mjomba?
Ase Blacklist bana, kesho naiona mbali sana, au sio bana? Kutokana na mapokeo na namna ambavyo tumekuja na namna ambavyo mashabiki wametupokea, kwetu imekuwa ni faraja sana, au sio bana?
Ah, okay.
Unasikia mabraza sasa hivi wanasema wanataka kufanya kazi na sisi, au sio? Hiyo ni kutokana na vitu ambavyo tunavifanya, kazi ambazo tunazifanya.
Ah, okay.
Tuna miaka miwili, tuna albamu mbili, au sio?
Okay.
Ambao ni Blacklisted tuliachia mwaka jana, pamoja na Mitaa iko na picha ambayo sasa hivi ndo iko katika platform zote kule unaweza ukaipata.
Ah, okay.
Tuna video tumeachia hii hapa Bande. Yaani kila siku tunapozidi kwenda, unajua ile kila hatua dua. Yaani kila hatua tunaopiga ni tunapiga na dua afu na blessings zinakuwa za kutosha sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mashabiki, au sio?
Ah, okay.
Support tunazooneshwa kwa online TV kama nyie. Ya raia wanatujua na wanatuona, lakini sasa hivi kwa majina huwezi mfahamu. Ndio maana hata umekuja ukauliza wewe mwanangu wa kuitwa nani, lakini unajua ni Blacklist, au sio bana?
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo salute sana, respect, hustling zinaendelea, peace and love, au sio?
Ah, okay.
Yeah man.
Nakubali sana mwanetu huyu hapa, na kama nimemtenga huko moyoni sijui kama natukanwa sana. Bana mwanangu, kama mimi nimetengwa sana mjomba wangu. Mimi natamani kufahamu ila hapa Bande bana, ukiangalia kideo chake bana mjomba, huko kuna vitu vimechomwa sana. Si umeelewa? Kuna bajeti fulani hivi, kuna kibunda imekaa pale nyuma ya Blacklist. Kuna management au ni wao tu wanaamua kujisupport as a family?
Na kwanza kabisa Blacklist sisi hatuna management. Sisi ni watu tunajimanage wenyewe, tunajiendesha wenyewe. Yep.
Okay.
Yani Blacklist sisi kama sisi wote ni watu ambao tunapiga mbishambishi, tunajitafuta wenyewe. Kwa mambo mengi tunakaa chini pamoja, tunajadili kipi cha kufanyika, alafu tunaenda nacho. Kwa hiyo tunajimanage wenyewe kwa sababu nidhamu ndio kitu ambacho kiko juu ya meza yetu.
Ah, okay.
Yaani kabla maongezi yote tunaweka nidhamu juu ya, ndio maana umetuita kwenye interview ukaona tu dakika chache kidogo wote wameshakuja hapo.
Ah, okay.
Nidhamu. Kwa hiyo sisi wote tunajiongoza, ni watu wenye familia, ni watu ambao wana mahusiano, ni watu ambao wanaendesha familia, kwa hiyo ni viongozi, wanajiongoza viongozi.
Ah, okay.
Yeah man.
Sawa mwanetu bana, tumalize malize. Aha. Kuna cha kuongezea huku mjomba?
Mimi sina cha kuongezea brother. Sina cha kuongezea.
Amemaliza.
Sisi tunasema ni love and respect kwa Mnazi TV. Asante. Kitu ambacho mimi hapa huwaga napendaga kuwa low key sana, au sio?
Haupendi kubonga sana.
Sipendagi kuonekanika sana, afu sipendi kubonga sana, ndo kama hivyo. Ushanionaga kwani?
Hapana, mimi sijai kukuona. Kwa nini hupendi kuonekana?
Yaani mimi huwaga ndo hivyo, ndo
Alafu Mabongi sana.
Eh?
Yeah. Ndio life yangu hiyo brother.
Nakubali bana.
Yaani muuza sura ni huyu mwamba. Yaani kwenye Blacklist.
Okay. Lakini leo nakataa.
Umeona verse ya kwanza bwana Demo sura ni nani?
Sitaki kujibu mimi.
Yeye mwenyewe.
Watu wakatazame kideo waone.
Basi tu bandem hapo tuambie muuza sura ni nani? Ni huyu mwamba ila fresh. Sisi waga love. Ndio kitu ambacho kiko juu ya meza.
Okay, mimi nataka tumalize kabisa swali la mwisho. Of course ile siku pale Hip Hop Legacy Day, kuna mwana nilikuwa nimesimama naye mahali hivi wakati mnafanya performance na vitu kama hivyo. Of course nilikuwa na shoot, lakini nikawa napiga naye story mbili tatu, akawa anauliza, I say zile mapullover, zile ma-t-shirt, check ile logo makini sana. Mimi mwenyewe ningepata ile t-shirt moko ingekuwa unyama. Leo nimekutana na makepu na vitu kama hivyo. Hizi mazaga mtu akitaka kuzipata anazipataje? Au ni hizi ni special tu kwa Blacklist, yani family?
Hizi mazaga ziko zote na mtu yote anazipata mwenye love na Blacklist, lakini kwa sasa hivi zilikuwa zinatoka exclusively kwa watu kadhaa, watu zilikuwa customized, lakini kwa yote ambao ana show love, ambao anahitaji, kuna social media links zetu ambazo kama Instagram, Facebook, TikTok, anaweza kuhook up na akazipata, ziko kwa kila mtu.
Okay.
Yeah man.
Sawa bana, mimi natamani kwa heshima kabisa. Nyinyi ni wana hip hop, tumebonga sana. Alafu hip hop haitakiwi maneno sana. Mimi nataka tumalize na mistari bana. Tuanze hapa.
Mistari.
Mistari tu, mimi nataka mistari, yani baadhi za kumwaga. Ananikadiria wajomba, si nimpe mistari gani huyu?
Da. Mistari ni mingi, mistari hii ya nini?
Yoyote ya ngoma yoyote tu.
Ngoma yote. Bana. Anakuambia si lose faith, haijalishi nini na face. Maisha yapo straight wakati wa dark, Mungu ndio light, na si hesitate na penetrate kwenye hisia zao, communicate na hizo nafsi zao. Yeah, Woland farm, wagwan man, we better than them, we murder them. Give me the microphone once again, once again.
Nakubali.
Masiti Hunter kila wakati tupo danta, wamekatiza tupo senta, tumewaacha makilomita, wamekutana na mashuta. Ligi zao ni umetashumta, umetashumta shumta, watajuta juta na mikia watafyata fyata, ukizingua ni mambata mbata. Blacklist ndo chata.
Nakubali mwanetu. Tuondoke basi mjomba hapa juu ya gari. Maana ukisimama unatuzidi wote. Kaa tu hapo kwa heshima. Kaa hapo.
Walisema stafika na wajiba hapa wapi? Hapa wapi? So wamekosa wakika wamebaka hapa wapi? Hapa wapi? Wanataka heshimika, hiyo heshima inatoka wapi? We inatoka wapi? Urafiki wa fimbo na ng'ombe unatoka wapi? We unatoka wapi? We ndo wakubwa chapa chapa na kuchapa na wakileta leta leta, mimi naweka na miongozo inafuata, torati inafuata, ndo kusema sisi ndo kusema sema sana wari kama unataka data bro, vipi umedata? We acha mawenge, we acha mawenge, sije kimawenge, si watoto wa Mungu hatunaga.
Nakubali bana. Kuna mjomba wangu hapa inabidi naye amalize na mistari. Kuna mashabiki hapa Blacklist. Bana mtu malize baadhi afu tuje na mashabiki wabonge na sisi.
Yani si tumesha wakata shanta kata shanta kata kata shanta kata kata wote shanta hadi meno wanang'ata kama mabebe wananata. Kama uko na penta huu ni moto uwezi ota wala kufuata utadata. Wana bow down saa kuona tumejipata maparata. Machizi wa asiri ndo tumekuja kuwakokota, tunachangisha hizo karata. Changisha hizo karata, tunachangisha hizo karata. Shika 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 mioyo yao, tushaingia tushavamia, tupo ndani ya vichwa vyao. Wanaanya tunachofanya ndo kinanyonya brain zao, ndo kinanyonya brain zao. Tukikatiza tunakatiza kama river, tunawaliza tunawalaza kama fever.
Nakubali sana bana, wanaitwa Blacklist of course, nilikuwa na interview nao.